Mkuu wa wilaya ya Temeke Mobhare Matinyi ameongoza usafi wa mwisho wa mwezi leo katika kata ya Miburani na kutoa wito kwa wakazi na wafanyabiashara ndani ya wilaya hiyo kutunza miundombinu ya mitaro kando kando ya barabara. Matinyi ametoa wito huo katika kipindi ambacho wilaya hiyo ipo kwenye kampeni ya kusafisha mitaro ikiwa ni hatua ya kujiweka sawa kufuatia mvua za Elnino zinazotarajiwa kunyesha Oktoba.
Jali usafi. Na miezi michache kabla sijaja kuwa mkuu wa wilaya hapa, walikaa na manispaa na kukubaliana kwamba kila mfanyabiashara atunze eneo la mbele yake, na walikubaliana kwamba wajenge pavements, waweke mapipa ya takataka, wapande majani, maua, wahakikishe wapande miti, wahakikishe maeneo yao yanapendeza. Mpaka sasa hakuna hata mmoja ambaye amejali, labda wapo wachache, lakini bado moja ya barabara ambazo wamiliki wa biashara walitakiwa kufanya hivyo ni barabara hii. Na tunachokwenda kukaa sasa ni kuangalia ule mkakati na kuwaita tena ili kuwahimiza, kuwaelimisha umuhimu wa kufanya hivyo, na pale ikibidi basi itabidi hata kusukumana kidogo, kwa sababu tunahitaji usafi. Mifumo ya mifereji ya kutoa maji machafu katika wilaya yetu inakwenda kufikia mwisho kwenye mfereji wa Serengeti, ilijengwa kwa shilingi bilioni 18. Ni fedha nyingi zimejenga, imesambaa katika wilaya hii, imekwenda mpaka imetoka kidogo kuingia wilaya zingine, inaunganisha kata nyingi. Yote hiyo ni miundombinu yenye gharama kubwa ya kuhakikisha tunakuwa salama, na hivi sasa Elnino inakuja, tuhakikishe mitaro yetu tunaizibua tusipate adha ya mvua kubwa za Elnino. Asanteni.